أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، رضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi katika kitabu Fathul Qarib al-Mujib. Leo tupo katika kipengele kinachosema wathani min al-ashyai, na ya pili katika vigawanyo vya bai', kuuza. Bai'u shay'in ni kuuza kitu. Bai'u shay'in ni kuuza kitu mausufin, chenye kusifiwa, fi dhimma, ambacho kwamba kinakuwa katika dhima. Ya kwanza tulisoma ni bai'u ainin mushahada, ni kuuza kitu chenye kuonekana. Hii tukamalizana nayo. Ya pili sasa, hiki kitu kinachouzwa si kitu kinachoonekana kama hivi, la, ni bai'u shay'in, kuuza kitu mausufin, chenye kusifiwa, fi dhima, ambacho kwamba kitakuwa katika dhima. Tuanze kwenye hapo mausuf. Nini bai'u shay'in mausuf? Kuuza kitu chenye kusifiwa. Fima adhkur, nilitoa mfano. Mathalan, mimi nahitaji nguo, ukanishonee nguo yenyewe. Nahitaji mathalan ni kanzu, kanzu nyeupe mausuf, lazima kielezewe sifa zake, manake hakipo hapo. Kanzu nyeupe, urefu wake ni kadha, upana wake kadha, sah, kitambaa chake fulani. Unaelezea zile usafi zote za kile kitu ambacho kwamba unacho kitaka. Kisha yule sasa ndio yoenda kule anakushonea ile kanzu yako, anakuletea. Manake hapo mnapokubaliana pale, inakuwa wewe ushanunua na yeye kashakuuzia. Lakini je, umenunua, yule ameuza kitu ambacho kwamba kipo, au ameuza kitu ambacho kwamba amepewa sifa zake tukisha ndo akilete? Tunaelewana? Fi dhima, hicho kitu kilichoelezewa sifa zake sasa kitakuwa katika dhima yako na yake. Nini maana yake? Maana yake yeye atalazimika kukuletea kile kitu na wewe utalazimika kukikubali kile kitu iwapo zile sifa za kile kitu zitapatikana ndani yake. Ndio hii bai'u shay'in mawsufin fi dhimma. Yusamma hadha, na bai'i hii inaitwa, yani kuuza huku kunaitwa bisalami, kunaitwa bai'u salam. Katika hasha anasema hadha mabniyun ala alqawli bi anna albay'a fi dhimmati salamun walau bilafdhi albay'i wa hadha dhaifun. Kauli hii ni dhaif. Asema hii kusema kwamba hii bai'u shay'in mawsuf bidhimma inaitwa salam, asema hii ni kulingana na kauli inayosema kwamba kuuza kitu chenye kusifiwa ambacho kama kinakuwa katika dhima, hata kama kwa tamko la bai' sio kwa tamko la salam, inaingia katika bai'u salam. Asema kauli hii ni dhaif kwa sababu kuna fawariq, kuna tofauti ambazo kwamba tutazisoma huko mbele. Kuna tofauti baina ya bai'u salam na baina ya bai'u shay'in mawsufin fi dhimma kwa lafdhi al-bay'. Katika vitu vinavyotofautiana ni kwamba bai'u salam ni lazima yule ambaye kwamba alonunua hicho kitu atoe ile pesa pale pale katika majlisi ya bai'u salam ya kuuziana, na yule achukue ile pesa pale pale. Sharti ambayo kwamba huku katika bai'u shay'in mawsufin fi dhimma haipo. Ndio tulisema kule mwanzo tuhifadhi ile kaida ya kwamba shaddadu fi salami ma lam yushaddidu fi al-bay' al-mawsuf fi dhimma fima adhkur.
Fajaizun ay fasahihun, hii inafaa. Idha wujidat fihi, pindi ikipatikana ndani yake asifatu sifa, yani zikipatikana zile sifa ambazo kwamba alizozitaja yule mwenye amenunua hicho kitu, ala ma usifa bihi, juu ya namna ambayo kimesifu hicho kitu huko mwanzo mlipokuwa mkiuziana. Min sifati salami, katika sifa za salam, alatiyati, zitakazokuja, fi fasli salam, katika fasli ya bai'u salam. Hapa aliposema kwamba fajaizun, inafaa idha wujidat fihi sifa, manake hii ni sharti, pindi ikipatikana hiyo sharti. Yani hili neno kana kwamba anamaanisha musannif ya kwamba hii bai'u shay'in mawsuf bidhimma haiwezi kupita isipokuwa mpaka kile kitu kikija na zile sifa zikapatikana. Kitu ambacho kwamba shurah au ashabu alhawashi wanasema la sivyo, wanasema sivyo. I'taradhahu al-Qalyubi Sheikh al-Muhashi biannahu la yakhfa anna al-kalama huna fi sihhati al-aqd. Hapa si tunazungumzia kuswihi biashara, si tunazungumzia kuswihi kuuza kitu ambacho kwamba kimesifia katika nini? Katika sifa. Je, kuswihi kitu ambacho kwamba mtu amekinunua kwa sifa ni mpaka kile kitu kije na zile sifa zipatikane, au ile biashara inaswihi pale pale mnapokuwa mmeuziana? Bila shaka wala raiba ni kwamba biashara inakuwa imepita pale pale. Walmu'tabaru fiha dhikru sifati al-atiya fi salam la wujudaha, kinachozingatiwa ni kutaja zile sifa, sio kuwekwa kwa zile sifa. Li'annahu, kwa sababu ilivyo, innama yu'tabaru inda alqabdi, kuwepo zile sifa kunazingatiwa wakati wa kuchukua kile kitu. Sah. Wa hinaidhin fa ibaratu ghairu mustaqima. Kwa hivyo kama ni hivyo, ibara ya musannif hapa katika Fathul Qarib haiko sawa. Waujiba bianna qawlahu idha wujidat ila akhiri mutaalliqun mahdhuf wa taqrir wa yalzamuhu qabuluhu idha wujidat. Baadhi yao nasema hii kauli ya Fathul Qarib kuna baadhi ya alfadhi ambazo kwamba zimeondoshwa takdiri yake, wa yalzamuhu qabuluhu idha wujidat ila akhir la biqawli almusannif fajaizun, ay idha wujidat ndio itakana iseme, sio fajaizun. Hapa kuna mambo mawili. Kuna kadhia ya kupita hii biashara, haya mauziano, na kuna kadhia ya ulazima wewe kuchukua. Shurah au muhashun wanasema biashara ya kuuza kitu mausufi dhima inapita pale pale utakapouziana tu, bwana, mimi nataka kitu ambacho kwamba kina sifa hiki na hiki hiki na hiki, pesa yako hii hapa tayari. Yule akalazimika akachukua dhima la kukuletea kile kitu, biashara ishapita. Sasa kuwepo kwa zile sifa kwenye hicho kitu na kuto kuwepo hakuhusiana na kupita biashara, biashara ishapita. Hii kadhia ya kwanza. Kadhia ya pili, ulazima wewe kukichukua. Ulazima wewe ukichukua ndo hii ibara ya hapa idha wujidat fihi sifa ndo inaingia, sio katika kupita biashara. Yaani kwamba wewe sasa yule mtu ulionunua kile kitu kwa sifa kashakuletea na sifa zote ulizozitaka zipo, wewe sasa hapo utalazimika kufanya nini? Kukichukua. Ukikataa itakuwa umefanya ghush, umefanya udanganyifu, maana yani itakuwa uko nje ya makubaliano. Lakini kile kitu kikija, zile sifa ulizozitaka hazipo, wewe itakuwa si lazima ukichukua, una ruhusa ya kukataa, useme la, niletee chenye sifa zile nilizozitaka, lakini biashara ishapita. Ndio kitu ambacho kama wanachokizungumza hapa kwamba hii idha wujidat fihi sifa haifungamani na kupita kwa biashara, inafungamana na ulazima yule alionunua kukichukua kile kitu pindi ikipatikana zile sifa vile ulivyozitaka. Taban tutasoma katika Bai'u Salam kwamba lazima usifie jinsi yake, sampuli yake na sifa zote ambazo kwamba unazozitaka, ambazo kwamba zinalingana na hiyo thamani. Nafikiri fasuli hii imekaa sawa. Ya tatu, wathalithu, na ya tatu, Katika sampuli za kuuza, bai'u ainin ni kuuza kitu ghaiba ambacho kwamba hakipo, lam tushahad, hakija shuhudiliwa. Yani hapa azungumza kuuza kitu ambacho kwamba ghaiba, yani hakipo katika macho yenu nyinyi mnaouziana. Huenda kipo hapo hapo, labda tunauziana hapa sitting room, labda kipo chumbani kipo, au kipo hapo kichochoroni kwenye corridor kipo, lakini hapa tunapouziana hakipo. Si lazima kwamba kiwe mbali. Lam tushahad, hakijashuhudiliwa, yani hakijaonekana. Ay an ru'yati almutaaqidaini falmaana annaha ghairu mar'iyya walau kanat bilmajlis walaysa almuradu annaha ghaiba an almajlis liannaha la tashmalu alhadira fihi min ghairi ru'ya ma annaha min alghaibati kama marra. Kwa maana anachokusudia hapa lam tushahad ghaiba, sio kwamba lazima kiwe mbali, inaweza ikawa kipo hapa, lakini hapa tunapouziana hakipo. Lam tushahad lilmutaaqidaini, hakishuhudi, yani hakionekani kwa wale wenye kuuziana, yani ima hakionekani kwa wote au kwa mmoja katika wale wawili hakioni. Kwa hivyo ikiwa sote hatukioni tunauziana, au mmoja katika tunauziana hakioni, pia inaingia katika sura hii lam tushahad lilmutaaqidin, hakijaonekana. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ndo hapo inaingia masala ya kuuza au kununua kitu muayyan chenye kuonekana mtu ambaye kwamba ni kipofu, la yasih, haifai kwa kipengele hiki. Fala yajuzu bai'uha, haifai kukiuza hicho kitu. Tuko vizuri sana, yani kuuza kitu ambacho kwamba hakijaonekana, hakionekani, fala yajuzu. Maana ni hivi, yani mathalan ngakwambia bwana nakuuzia mimi, yani mfano hii bayu ainin ghaiba lam tushahad, nakuuzia mathalan kofia yangu ile nyekundu, au nakuuzia kofia yangu nyekundu. Mimi na kofia nyingi mathalan nyekundu, ipi ni mpya, ni ya zamani, ni gani? Mathalan nakuuzia pikipiki yangu ile boxer mpya ya zamani yenye spidi ngapi kadhaa, nakuuzia ile boxer yangu, ile pikipiki yangu boxer mpya, au ile pikipiki yangu boxer. Ainu lam tushahad, wewe hujakiona wala hujui sifa zake. Fala yajuzu, kwa sababu ndani yake kuna udanganyifu. Walmuradu biljawazi, na makusudio au muradi wa hii neno aljawaz fi hadhihi thalatha, katika hizi sampuli tatu za kuuza, asiha ni kusihi, yani fala yasihu, hiyo biashara haipiti. Tuko vizuri sana. Waqad yushiru qawluhu, na huenda ikadhanisha au ikajulisha kauli yake lam tushahad, kauli yake hii lam tushahad, ya kwamba hakijaonekana, biannaha, ya kwamba hicho kitu inshuhidat, kikionekana, thumma ghabat, kisha kikaghibu, kikapotea, kikawa hakipo, inda alaqdi, wakati wa kuuziana, annahu yajuzu, ya kwamba inafaa. Yani kwa sababu aliposema bayu ainin ghaiba lam tushahad, hakijaonekana lilmutaaqidain, hakionekani kwa wale, hakijaonekana, maana yake hakijaonekana kabla au wakati wa bai', si ndio? Hii kauli yasema inaweza kudhanisha kwamba lau hicho kitu ukiwa umekiona kisha tukaja kuuziana ya kwamba inafaa nini? Inafaa. Hii imekaaje? Asema hiyo walakin, lakini mahalu hadha, sehemu ya hili yani ya kufaa hiki ambacho kwamba ulikiona kisha mkaja mkauziana, sehemu ya kufaa kwake fi aini ni katika kununua kitu ambacho kwamba la tataghayaru, hakibadiliki, ghaliban, mara nyingi, fil muddati almutakhallila, katika muda ulioingilia kati, baina ruyati, baina ya kukiona, washirai, na kukinunua. Maelezo ni hivi. Hapa amesema kuuza kitu ambacho kwamba hakijaonekana haifai. Kwa maana kinyume chake ni kwamba ukimuuzia kitu ambacho kwamba kimeonekana, yani amekiona yule mwenye kukinunua, ima wakati ule au kabla, mathalan alikiona. Mathalan kama leo umekuja ukaiona gari hapa nyumbani, ukaikagua, ukairidhia nayo, kisha kesho tukauziana, lakini hatujauziana hapa nyumbani, tukauziana ofisini, ukainunua hii gari. Umenunua kitu ambacho kwamba wakati tunauziana hakipo kile kitu, hatukioni. Lakini je, kitu hiki hakijaonekana kwa mmoja katika watu wawili, mwenye kuuza mwenye kununua, au kimeonekana? Kimeonekana kwa mwenye kukinunua, si ndio? Tumekiona sote. Mimi mwenye kuuza nimekuonesha na wewe umekiona. Sasa hivi ukaja kununua. Asema bai'i kama hiyo inafaa, lakini kwa sharti hicho kitu ambacho kwamba ulichokiona ndio ukaja ukakinunua siku nyingine kiwe katika muda huo ulioingilia kati hapo hakibadiliki. Mathalan gari ni gari, mathalan wiki mbili gari inabaki vile vile, tofauti na mathalan ukiona gari baada ya mwaka ndo ukaja ukainunua au miaka miwili, la, inaweza kubadilika ikaharibika ikafanya nini, ikachakaa. Lakini hicho kitu cha kwanza, kitu ambacho kwamba hakibadiliki. Lakini kitu cha pili, kitu ambacho kwamba umekiona kisha ukaja kukinunua baada yake, wakati ulipokuwa ukinunua kikawa hakipo, lakini katika muda huo ulioingilia hapo kati kinaweza kuharibika. Mathalan umekuja kuliona tikiti leo, baada ya wiki mbili ukaja, bwana, naomba nimekuja kununua ile tikiti niloliona siku ile kule nyumbani kwako. Shekhe, tikiti ndani ya wiki mbili tatu naweza kuharibika. Kwa hivyo bei kama hiyo itakuwa haifai, kwa sababu kuna udanganyifu ndani yake. Wayasihu, na inasihi, bai'u kulli tahirin, kuuza kila kitu tahara, muntafain bihi, chenye kunufaika, chenye manufaa, mamluki, chenye kumilikiwa. Wasarraha almusannifu, ameweka wazi musannif, bimafuhumi hadhihi alashiyai, kwa mafuhumi ya vitu hivyo, fi qawlihi, katika kauli yake, wala yasihu bai'u ainin najisa, kuuza kitu ambacho kwamba ni najisi, si ndio? Wala mutanajjisa, wala kilicho najisika, kakhamrin, kama pombe, waduhunin mutanajisi, na mafuta yaliyonajisika, wa nahwihima, na mfano wake, mima, katika vitu ambavyo kwamba la yumkinu tathiruhu, haiwezekani kuvitahirisha. Kuna bai'u aini najisa, kuuza kitu ambacho kwamba najisi haifai. Kuuza kitu ambacho kwamba ni mutanajis, kilichonajisika ambacho kwamba haiwezekani kukitahirisha haifai. Bai'u aini najisa, kuuza kitu ambacho kwamba najisi kwetu sisi Shafii haifai, ama inda jumhuri alfuqaha inafaa. Lakini tulieleza njia ya kufaa ni muatat. La, sio muatat, afwan, rafu al-yad ani al-ikhtisas, ni kumpa mtu ile pesa ajivue katika umiliki wa kile kitu kisha wewe ukichukue, yani hamjauziana. Niitwa rafu al-yadi anil ikhtisas, kama tulivyonukulu ibara za Albajuri. Ama kuuza kitu ambacho kama ni mutanajis, kama mafuta yaliyonajisika ambayo kwamba haiwezekani kuyataharisha, pia haifai. Lakini kuuza kitu ambacho kwamba ni mutanajis ambacho kwamba inawezekana ukitaharisha inafaa. Mathalan nguo hii kanzu imeingia mkojo, imenajisika, lakini inawezekana kutaharika, si ndio? Wala isidhurike, hadha jaiz. Wala bai'u, wala kuuza ma la manfaata fihi, kitu ambacho kwamba hakina manufaa, haifai, kwa sababu lengo la biashara ni yule alouza anufaike na yule alonunua anufaike. Kaaqrabin, kama nge, ina manufaa. Wa namrin, mdudu chungu anayokuwa amefungua biashara Ya kuuza sisimizi, la, haifai. Wasab'in, na wanyama wakali, la yanfau, ambao kwamba hawanufaishi, mfano kama simba, mbwa mwitu, chui na mfano wake, ambao kwamba hawana manufaa. Lakini amesema wala ambao kwamba wenye manufaa, kalfadi, mfano duma lisaidi. Duma unaweza ukamfundisha akafundishika kwa ajili ya kuwinda. Anasema walfili lilqital, kuuza tembo kwa ajili ya katika wanyama wakali kwa ajili ya vita. Walhirri lilfar'a, na kuuza walhirri lilfa'ra, kuuza paka kwa ajili ya kula panya. Walqirdi lilhirasa, kuuza kirdi hawa yonda kwa ajili ya ulinzi inafaa. Yonda anasemaje? Nyani kwa ajili ya ulinzi inafaa. Fayasihu bai'uhu kadha tawus lilunsi, tausi pia. Haya maneno katika Hashiyatul Bajuri, kwa ajili ya kupumbaza tausi inafaa. Wanahl lilasal, kuuza nyuki kwa ajili ya asali, wa ila dhalik. Kwa hivyo kitu hicho lazima kiwe kina manufaa. Ama kitu ambacho kwamba hakina manufaa, fahadha ghairu jaiz. Tuishie hapa. Kama kuna mtu ana sual na istifsar anaweza kuuliza. Allahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil, walhamdulillahi rabbil alamin.